Basi sawa, acha niende kwa Mkegani nikaongee naye nimsikilize na yeye anasemaje.
Basi sawa, nenda afu tuone atakujibu nini. Atakachokujibu tutakuja tutajadiliana, maana kama kuwasaidia tumeshawasaidia sana.
Haya basi, na yeye nenda kwa Liumba ukaongee naye na yeye tumsikilize anasemaje, kisha tukikutana tutaongea.
Hiyo haina shida. Mimi najua Liumba hawezi kutupinga. Nitaonana naye, nitaongea naye.
Sawa, baadaye basi.
Haya, haina shida.
Haya.
Dada, mbona kama wapo sawa na una mawazo sana? Maana tumekaa hapa muda mrefu. Kila nikijitahidi kusikiliza utaongea hapa, utaongea hapa, lakini kimya. Tatizo ni nini?
Tendo, nimepewa siku chache tu ili niweze kuleta nyama. Na hali yangu iko hatarini. Na kibaya zaidi, kina Mbaulo wanasema wamechoka. Sijui nafanyaje.
Wamechoka? Lakini sawa. Kama wao wamechoka, basi naomba mimi na wewe tuungane nguvu ili tumtafute. Yaani tupambane tumtafute, tutampata tu.
Sawa. Ila nimeambiwa nikishindwa kumtoa basi kati ya mimi au wewe mmoja wetu lazima alipie.
Vipi Kamjaka?
Poa dadangu, kwema?
Kwema, sijui wewe.
Salama tu, niambie.
Ama kweli ndege wafananao ndio walukao. Hongereni mmekuwa.
Batutu, una maana gani kusema hivi? Tumekuwa nini? Na mimi na nani?
Wewe na pacha yako Kambega mnakaa mnapanga mipango ya kuoa kimya kimya, hata mama kumshirikisha.
Mimi?
Ndiyo.
Sasa mimi hapo nalipaje? Na hali ya kuwa sina deni. Lakini dadangu, ili deni ni la kwako. Cha msingi hapa tuungane, tupambane, tumtafute kwa nguvu zote ili tumpate.
Sawa. Nyie ndo wenzangu na nyie ndo ninaowategemea. Sina mwingine wa kunisaidia zaidi yenu.
Basi sawa dadangu. Nakuomba ujitahidi basi kuwa na amani, kwa sababu unapokaa muda wote kuanza na kuwa sio vizuri. Tuliza akili dadangu, sawa?
Sawa, nitajitahidi.
Batutu, naomba usinikumbushe machungu ambayo nishaanza kuyasahau kwenye moyo wangu. Yaani huyo Mbega sio rafiki mwema kwangu. Yaani yeye ameamua kufanya mambo yake bila hata kunishirikisha. Kwa hiyo naomba usimuongelee kabisa huyo Mbega hapa.
Waifanya ujue wakati unajua kila kitu.
Batutu, naomba unisikilize. Hakuniambia chochote Mbega kuhusiana na harusi yake. Nimeenda kwake nimestukia tu mke yupo. Na nikamuuliza, akashindwa kunipa majibu ambayo ya kutosheleza. Kwa hiyo bana, mimi sijui chochote.
Sasa mmemkwaza sana mama. Muda mwingine unamshauri vitu vya msingi.
Basi sawa dadangu, naomba niende.
Haya, kwa hiyo.
Mbega,
Naam mjomba.
muna vita vikubwa sana mjomba, tena sana. Hivi ninavyokuambia, wabaya wako kila siku nazidi kuongeza mbinu mpya, wanakuwinda, maana wao wanadaiwa mtu wao walitaka kumla nyama.
Mjomba, sasa itakuwaje? Tunafanyaje ili kushinda hii vita?
Hatuna njia nyingine. Kama maji tumeamua kuyavulia nguo, basi tunachopaswa kuyaoga, haijalishi yawe ya baridi au ya moto.
Mume wangu, kwa nini kinaendelea? Mbona sielewi? Vita hiyo vita gani au na nani?
Mke wangu, usiogope. Utaelewa kila kitu. Naomba nipe ule mkaa ambao nilikupa nyumbani.
Karibu shoga yangu.
Asante za saizi.
Safi tu.
Mke gani tunapoendea tunafeli, maana mama Shadi anaumwa, halafu sisi tunavyojitia vimbelembele, mkusi atatuadhibu sisi.
Ni kweli. Sakata yake tumemwachia mwenyewe. Sisi tusubiri tu maamuzi tu ya mkuu.
Ni kweli, lakini sisi tulimsaidia tu.
Ila kwa nini asimtoe ndugu yake Tendo? Anamhofia nini?
Tendo hamuwezi, maana Tendo kamzidi kwa uwezo.
Ni kweli, sisi tukae pembeni tuone mwisho wake itakuwaje.
Acha tuachie ngoma yao wapige wenyewe.
Sawa.
Hivi hujapika hata ugali? Maana njaa inaniuma hatari.
Hata sijapika, labda tushuke hapo bondeni kachome matembele tuje kupika.
Sawa.
Sasa huu mkaa, hii ndio kinga yenu kubwa. Yaani huu mkaa ndio msaada wenu. Sawa?
Sawa.
Haya. Shangazi, we shika hii. Hiyo nenda kaweke jikoni kwako, chini ya jiko. Sawa?
Ndio. Lakini mjomba, mimi bado umeniacha njia panda, sielewi nini kinaendelea.
Muda ukifika kila kitu utajua kinachoendelea. Mimi nitakuja kukwambia, ila sasa hivi tekeleza hicho nilichokwambia. Tumeelewana Mbega?
Naam mjomba.
Alafu na wewe mjomba, punguza kuokota okota vitu vingine unavyoviokota, unakaribisha maadui nyumbani. Aya, nendeni mkawafukuze.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Acha niende nikawafukuze.
Diego, hivi unajua Mbega taarifa ndoa yake hata kwa wajaambia?
Kwa nini?
Jana nilikutana na Datutu. Akaanza kunipa malalamiko mengi kwamba mimi nampoteza Mbega, mimi simshauri vizuri Mbega. Kwa nini yaoe bila kutoa taarifa nyumbani? Hali ya kuwa mimi mwenyewe taarifa yenyewe nilikuwa sina. Yaani kanilaumu sana. Sasa najua mimi ndo rafiki yangu wa karibu. Wewe kanilaumu kinoma mwanangu. Lawama ko?
Mimi nadhani itakuwa ipo sawa. Kwa sababu mimi yule mdau sijamzoea hivyo, akipata jambo hawezi kujishikilia. Kama kaamua kufanya hivyo, kwa nini kaamua kufanya hivyo? Hapo kuna jambo. Sio bure bure.
Jambo gani? Hakuna jambo lolote. Yule kaamua tu kufanya vile mwanangu.
Haiwezekani hata nyumbani asiwape taarifa. Hivi kweli nangi akili nyingi kwa wewe ungeweza kufanya hivi?
Mjape. Kwenye swala kutushirikisha sisi. Sawa kutushirikisha, lakini bado ipo sahihi kwa sababu ameamua kwenda kuoa na swala la ndoa mtu wenyewe yule ninavyomjua mimi. Anaweza akasema leo naenda leo kuoa leo na leo asiende kuoa. Kwa hiyo kuondoka imekuwa nusura tu. Mimi nashukuru kwa Mungu kile kiumbe kimeoa. Maana yule bwana so wa kuoa kabisa. Alafu isitoshe kwao ndo linavyonivuruga. Ameshindwa vipi kuambia hata kwao hata yule mmoja? Au itakuwa hiyo ndoa ameozeshwa Mwajala? Maana ujue ndoa Mwajala naye sio poa, ganzi, ushati wale. Ukishaingia kwenye mfumo wewe ndo utoboi tena.
Mama Shadia, naona nimekupa muda umeshindwa kuutumia.
Mkuu, naomba nafasi ya mwisho, bado sijampata. Nikimpata nitamleta.
Mama Shadia, kwa hili utanisamehe kwa sababu nimekupa muda mrefu umeshindwa kumleta.
Chonde chonde mkuu, naomba uniongezee muda, nipe muda mchache tu. Nikimpata nitamleta, bado sijampata.
Utanisamehe Mama Shadia.
Diego, hata kama Mwajala baada ya ndoa angeenda kuwapa taarifa nyumbani kwamba bwana jamani, mimi nimeozeshwa Mwajala, kuna shida gani? Mimi naona yule kaamua tu kufanya hivyo.
Kwa kuwa mwanetu kafanya hivyo amefeli. Tena ameyumba. Sababu yeye sio kufanya hivyo. Lakini mimi naamini kutakuwa kuna kitu kinamsibu. Na tukae naye chini, tumuite, tukae naye chini tumuelekeze mazingira. Mwanetu unayumba, unapindisha, unafeli. Kwa nini unaamua kufanya hivyo yani? Lazima tumuelekeze, ujue yule, ujue mwanetu ujue. Tunapomwacha kama hivi na kwa unyonge, lazima tumuelekeze mandombolo.
Kumuita lazima tuongee naye kwa sababu yule ni mwanetu. Hawezi tukamwona anapotea afu sisi tukaangalia tu, lazima tumuite tuongee naye atuambie kipi kinachomsibu. Mbona mambo sasa hivi yamekuwa mengi?
Hilo ndo swala zuri yani. Bora tumuite, tumuelekeze, tuone jinsi gani ya kumsaidia yani.
Hilo jambo kinachoshangaza kitu kimoja.
Kitu gani?
Ule mzigo ule ulikuwa nao mbeleni, imekuwaje? Nashindwa kuelewa hapo ndugu yangu.
Sio la kufurahisha, lakini inabidi nifurahi kuliona lile kabumbu lile limetuna. Hata mimi mwenyewe najiuliza lile kabumbu limetokana na nini? Sababu takuwa kuna jambo, amefeli wapi?
Sasa tuachane na hayo mwanangu. Kwa kuwa tushapanga tumuite tuongee naye, tutafanya hivi. Sawa?
Poa, baridi tufanye hivyo ndugu yangu.